Akili zetu tufanye upya. Vua matendo ya kale, vua tabia za kale, vua kila kitu, yaani ni kama vazi, vua. Haleluya, uvae akili mpya na kila kitu kipya. Mungu atukubariki. Kama unataka kwenda mbinguni, utakatifu ni lazima. Hebu sema ni lazima. Sema utakatifu ni lazima. Sema utakatifu ni lazima. Haleluya. Utakatifu nini? Ni lazima. Tulishazungumza mahali hapa, hata mahali hapa ibada ni lazima. Hebu sema ni lazima. Sema ni lazima. Yaani sisi hapa ibada sio hiari, ibada ni lazima, kwa sababu Mungu anataka tukusanyike kila inapoitwa leo, na Mungu ana kila kitu, ana kitu cha kuzungumza na wewe kila siku. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nakwambia hiari kuchagua chakula unachokula, lakini kwa habari ya mbinguni, sema amina, ni lazima uishi maisha matakatifu. Tutaonana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana sasa mtihani wa pili wa kanisa, sehemu kubwa kanisa hawajui kusamehe na kusahau. Na kama wanasamehe na kusahau, wana idadi ya kusamehe. Watu wa dunia wana idadi ya siku za kusamehe. Sema amina. Imefikia hata kanisa kusamehe, yaani imekuwa ni mtihani mgumu sana sana. Wengi wanatembea na visasi, wengi wana vidonda vya tumbo ndani, wengi wanawaza hadi inafikia mahali wanapoteza hata ule mwelekeo wa mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hawajui kusamehe. Hawajui kufanya nini? Kusamehe. Hebu fuatana na mimi kutoka kile kitabu kile cha Mathayo sura ya 18 na ule mstari wa 21 na kuendelea. Unaposoma ule mstari naomba unasoma hadi mwisho. Mathayo ile 18 ule mstari wa 21 na kuendelea. Huo mstari mwaisoma una maneno yanayosema hivi. Petro aliuliza akasema, je, kama kusamehe nisamehe mara ngapi? Nisamehe mara ngapi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu akasema samehe saba mara. Jamani, saba mara ngapi? Jamani, saba mara. Kwa tafsiri fupi, msamaha hauna mwisho. Mwambie jirani yako msamaha hauna mwisho. Sema msamaha hauna mwisho. Na kama msamaha hauna mwisho, maana yake ndani ya moyo wako unatakiwa utembee, usitembee umewashikilia watu kwenye moyo wako. Ndani yako utembee na msamaha wa Yesu. Na msamaha wa Yesu ndani yake unakusahau yale ambayo ulikuwa hujasamehe. Bwana asifiwe sana. Hapo inatoa nafasi ya wewe kwenda wapi? Mbele. Wengi wana visasi, wengi wana maneno ya chini chini, wengi kuchukuliana hamna. Ndio maana kama usamehe, kinachotokea kwako itakuwa sawa sana ile Mathayo 24 ule mstari wa 11 12. Biblia inasema hivi, kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi wa nini? Utapoa. Angalia watu wa Mungu kama wanatembelea na siku hizi. Angalieni ile ibada ya kumega mkate nyumba kwa nini? Kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Kama haipo, maana yake upendo umefanya nini? Umepoa. Kila mmoja ameshikilia kitu ambacho hakipo. Ina maana unarudi sasa, kanisa linarudi eneo la mwilini, haliendi rohoni tena. Sasa kama unaenda namna, usahau kuyamiliki malango. Sema amina. Ya adui. Ya adui. Kanisa sio la kupigwa pigwa ovyo ovyo. Kanisa ni serikali kamili ya Mungu. Haleluya. Kanisa ni serikali ya Mungu ambayo ipo hapa duniani na Mungu mwenyewe ameweka miguu duniani. Hebu sema Mungu amesimama duniani. Sema Mungu amesimama duniani kwa kupitia mlokole. Sema amina. Ndio maana Biblia inasema mbinguni ni kiti chake cha enzi. Sema amina. Duniani nimeweka miguu yangu. Anaposema miguu yangu, manake miguu ya Mungu inakaa kwa mtu ambaye ameokoka. Manake miguu ina mamlaka ya kumiliki na kutawala. Hebu sema kumiliki na kutawala. Sema kumiliki na kutawala. Kumiliki na kufanya nini? Na kutawala. Sema amina. Mungu anataka umiliki pia utawale. Sema amina. Mungu anataka utawale hata maadui zako na vitu mbali mbali. Mbali mbali. Sasa eneo la kusamehe, na kama uko hapa unasumbuliwa na eneo hilo, hapo ni shida kwako. Haya, namba tatu. Hebu sema eneo la upoaji. Sema eneo la upoaji. Eneo la nini? La upoaji. Jamani, kama upoaji.
Funguka kuanzia leo. Funguka kuanzia leo. Kwanza kabisa Mungu anachohitaji kujitoa. Ndio maana kuna sehemu nyingine anasema sitaki sadaka, nataka rehema. Nataka kwanza, nahitaji namba moja kujitoa wewe kama wewe uwe mkamilifu. Maanake sadaka ya mwenye dhambi Mungu haipendi. Hata sala yako Mungu haipendi. Tumeshazungumzia ukamilifu kule. Lakini kitu ambacho Mungu anachokihitaji kwako wewe, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anahitaji eneo la utoaji. Hebu sema eneo la utoaji. Sema eneo la utoaji. Maeneo yote, maeneo yote. Yaani tuwe wakamilifu. Watu tuliokwenda Zambia, tulioenda wapi? Zambia. Ili mwezi wa nane huu, mwezi wa nane, mwezi wa nane, kuna conference kubwa ambayo inakwenda kufanyika kule Zambia. Na sisi pia tumealikwa kwenda kuiendesha ile semina. Hebu mpe Bwana makofi. Hata kama wewe mpe Bwana makofi. Tunaenda na tumeshapewa huo mwaliko. Kule ni nchi nyingi ambazo zitahudhuria pale. Na kama zitahudhuria, watataka watoke huko waje pia waone huko. Haleluya. Haleluya. Wale kule wanapenda kuja Tanzania. Kama wewe ambapo unataka uende wapi? Nje. Na wenyewe wanaipenda Tanzania kwa sababu Tanzania ina historia ya tofauti katika dunia hii. Sema amina. Sasa tutapeleka ujumbe gani kama sisi wenyewe maeneo kama madogo kama haya yanakuwa yanatusumbua? Hebu badilika. Badilika mtu wa Mungu. Badilika. Na eneo la sadaka, hebu sema eneo la sadaka. Sio kwamba huwa hutoi, lakini katika kutoa hatutoi katika ukamilifu. Hatutoi sadaka zinazotuuma. Tunatoa change.